Mashujaa ndio timu ambayo imefungwa utano Dar es Salaam ngapi basi. Umeona namna ambavyo golikipa wao utoto waliofanya. Mechi ya Yanga alikuwa anawapa magoli. Otherwise tunasema kama inafika mahala timu za jeshi ambao sisi tunaamini ndio walinzi wanajaribu kuwatia watu raia kwenda kuahidi pesa, iko siku maneno yao watakumbuka. Inawezekana amani ikatoka kwa namna ambavyo mambo yanafanyika.
Waliahidiwa pesa nani?
Yes, waliahidiwa milioni 80 hivi. Mkuu wa jeshi anatakiwa tueleze milioni 80 nani kaahidi hii timu ya jeshi, kwa sababu ndani ya milioni 80 zilizoahidiwa, laiti kama angepata matokeo viongozi wa hii timu angepata zaidi ya milioni 50. Maana yake sio uongozi walioahidi. Watuambie nani kaahidi. Na kama kweli jeshini kunaruhusiwa mtu raia kwenda kuweka ahadi kwa wanajeshi waje kupambana, iko siku mtu huyo ataingia katika jeshi kupeleka hela ili ndio Mashujaa ni timu ya jeshi. Leo kama inafikia mahala timu ya jeshi na kuingia mtu raia kwenda kuwekea ahadi wapambane, iko siku raia ataingia kwenda kuwekea pesa ili mradi waachie wapate kufunga. Hey. Simba ni klabu kubwa, tuna wachezaji ambao wameshamachua, wanajua kazi yao, watakuja watapambana. Dhamira ya Simba mwaka huu kuona namna ambavyo tunachukua mataji. Dhamira yetu kwenda kuchukua taji la ligi ya NBC ndio ile ambayo tunapambania. Tutachukua CRDB Federation Cup na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutakwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Itakuwa tena au bado?
Bado ligi ipo, ligi inaendelea kupambana. Leo umeona waandishi wa habari jana, kuna kichekesho kimetokea. Kuna timu imecheza nje ya Tanzania bara mechi tatu goli 4, wameruhusu goli 1. Difference maana yake kwenye mechi tatu wamepata goli ngapi? 3. Ukizigawa moja moja mara ngapi? 3. Timu hiyo imecheza mechi 14 Tanzania bara, imeshinda kuanzia goli 3 kwenda juu.
Kwa hiyo hapo mnajifunza nini Kisugu?
Tunajifunza kuona namna ligi ya Zanzibar ni bora kuliko ligi yetu.
Ligi ya hiyo umekiri mwenyewe Kisugu.
Kwa sababu mechi 4 goli 4, mechi 3 goli 4, umefungwa 1. Kwenye difference maana yake unapata goli ngapi? 3. 3 ukizigawa mara 3 maana yake ni 1 1. Mtu huyo amecheza bara mechi 14, ameshinda kuanzia goli 3 4 kwenda juu. Inakuwaje? Maana yake ligi ya Zanzibar ni bora kuliko ligi yetu ya bara. Yes.
Tunaona tueleze sasa, tunaona kesi ile Kisugu Goma walipeleka kasi na kama ilikuwa siri utani utani, kumbe kweli ile majibu yametoka. Wewe pengine umepokeaje?
Mimi nilijua kila kitu ambacho kinakwenda kutokea, na baadhi ya waandishi wa habari nilizungumza hili. Hakuna kesi duniani unaoanzisha moja unaipeleka moja kwa moja kwenye mahakama ya rufaa ili kesi uweze ushinde. Katika taratibu za kawaida kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, alafu baadaye unakwenda mahakama nini ya rufaa. Ile ilikuwa kiini toto. Mimi nawaambia kama kesi imekuja kushinda yule mzee nani anamuita mzee Magoma, kama aliwashinda, wewe unaweza kuwashinda TFF, unaweza kwenda kushinda bodi ya ligi. Kama mzee Kagoma anawabimbilisa. Niliwahi kuambia wajaribu, lazima waangalie kitengo chao cha wanasheria kuona namna ambavyo kinawasaidiaje katika hilo.
Unahisi kama kasi wanapeleka FIFA sasa.
Waende mahakama ya rufaa ni moja tu kwenye football, iko kasi, waende. Mimi nawashauri waanze chini, baadaye waendelee juu, lakini mnyama anakuja, tutamfunga yoyote yoyote aliyokuwa mbele yetu. Nani atatuweza kama umeshindwa mashujaa hawa? Niliongea mapema asubuhi, kitakachowakuta mashujaa kana kwamba kilichowakuta katika uwanja wa Lake Tanganyika. Tuliwafunga dakika 90 ngapi? 90. Na leo wamekufa dakika ngapi? Wakajifunza mashujaa. This is Simba.
Kwa timu kubwa ifungwe tu.
Yes, tumemachua. Juzi tumetoka kucheza na Stellenbosch. Watu sumbue hawa.
Lakini wamewasumbua.
Mgambo wanaonunulika.
Nani? Kisugu, unasikika? Yamponza mtu haya.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Tuendelee kupeana support ili kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri na kitu kinakaa.
Kisugu, ni kama shughuli ilikuwa inataka kuharibika hapo Simba dhidi ya Mashujaa. Kwanza ushindani unaonaje, lakini pia namna ambavyo Mashujaa pia walikuwa wanajaribu kutaka kuondoka na walau
Ushindani ulikuwa mkubwa. Ushindani ulikuwa mkubwa. Na sisi tulijua tunakuja kucheza na Mashujaa, lazima ushindani utakuwa mkubwa. Lakini kama nilivyosema awali, tunawapongeza sana vijana wetu. Wamepambana jasho na damu, technical bench wamefanya kazi nzuri. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunakusanya point tatu kila mechi iliyobaki. Kwa hiyo tuwapongeze Mashujaa, walikuja na plani yao ya kuzuia muda wote, wamepambana mwanzo mwisho. Otherwise, this is football, dakika 90 ndio zinaamua.
Shughuli imekuwa ngumu leo hii, pengine viporo vilivyosalia na mnyama na mechi ya fainali, unaionaje timu yako, lakini pia rotation ya kikosi kwa mwalimu?
Mimi naamini mechi zinazokuja ni ngumu zaidi kuliko hizi. Na hii bahati nzuri psychology, wachezaji wa Simba wanajua, technical bench wanajua, mashabiki wa Simba wanajua. Sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kucheza pati yetu, tutakwenda kusupport team. Mimi najua wachezaji wa Simba watakwenda kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia.
Ateba anafunga goli mbili, ni kama zinamrudisha mchezoni leo hii.
Yes, ni jambo jema, ni jambo zuri kufunga goli mbili katika mechi ngumu kama hii, kwenda kuipatia timu yako point tatu kwake ni jambo zuri, ni jambo ambalo mimi nafikiri itakwenda kumtengeneza kwa psychology vizuri ili aweze kuipambania timu yake.
Musa Kamara anakosa clean sheet kwenye mchezo wa leo hii, kama mashabiki wa Simba pengine inawauma au inawaondolea kidogo.
This is football. This is football. Kwenye mpira kufanya mistake unaadhibiwa. Tumefanya mistake wametuadhibu. Hatuwezi kumwangalia kwa nini Pimpin Kamara anakosa clean sheet. Dhamira ya Simba ni ya Simba, sio Kamara kupata clean sheet. Dhamira ya Simba kuona kila mechi tunapata point tatu.
Unawaambiaje mara baada ya kasi kutoka majibu?
Kubwa mimi nawaambia tu waendelee kujipanga, waendelee kujipanga, waendelee kujipanga. Simba bado tunakuja. Kwa hiyo mimi waandishi habari na kutumeni, nendeni mkaulize watacheza. Watacheza. Asante sana.
Ukimgusa unafungiwa. Ukimgusa unafungiwa mwache. Ukimgusa unafungiwa
kama unaweza. Piga kama unaweza.
Simu yangu ikaanguka.
Piga kama unaweza. Umeme huo.
Ukimgusa unafungiwa. Ukimgusa unafungiwa mwache. Ukimgusa unafungiwa
kama unaweza. Piga kama unaweza.
Simu yangu ikaanguka.
Piga kama unaweza. Umeme huo.